Na filimbi ya Isihaka Mwalile tayari imekwisha sikika ikiuanzisha huu mchezo kwenye dimba hili. Jeremiah anatafuta pa kucheza, Jeremiah Juma, Jeremiah babatiza ule mpira, bado ni hatari. Edwin Balua, mpira ambao anatengewa Jeremiah Juma. Haya, Omari pitisha pasi nzuri kwa Edwin Balua, Edwin akashindwa kuitendea haki. Tafuta mwamba wa pili kwa mguu wake dhaifu wa kulia. Ladak Chasambi, Ladak Chasambi anaweka pasi lakini kataa Jumanne Mayanga Vitalis aingia kwenye eneo la hatari. Haya, Matheo Anthony! Wageni ndio ambao wanapata bao la kuongoza. Ladak Chasambi, Vitalis Mayanga walionana wote triangle, mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za Tanzania Prisons. Tafuta nafasi nyingine, Samson Mbangula, Samson babatiza pale pale. Haya, eneo la hatari anakwenda chini, Edwin Balua anaambiwa nyanyuke, hakuna penalty. Balua chonganisha mpira mkubwa ndani huku kwenda kwenye nafasi, naambiwa nini? Mpira ambao ulitengenezwa ndani na Edwin Balua, naamini kwamba alitumia mkono. Prisons wanapambana, lakini anawekwa chini Samson Mbangula kwenye nafasi kwenda kusawazisha bao. Edwin Balua anafunga katika mchezo wa pili mfululizo baada ya kukosa nafasi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili amerejea na kusawazisha ambacho alikikosa. Sasa na level scoreboard watarusha. Mwamuzi Isihaka Mwalile amekamilisha kipindi cha kwanza na filimbi tayari imekwisha sikika. Prisons wakianzisha mpira katikati ya uwanja. Nixon Joseph ndiye ameingia. Edwin Balua anaijaza ndani kwenye free header ya mpira ambao unaondolewa. Anajaribu Zabona, inachukua nguzo. Tayari kwenye lango. Inawekwa pasi juu kwa Matheo Anthony. Nixon Joseph, bwana mdogo huyu kati ya wachezaji waliopandishwa kutoka kikosi cha vijana. Abal Kasim, Abal! Bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Dakika tatu za kipindi cha pili zinawatosha kurejea tena kwenye uongozi. Nyota zamani wa Ruvu Shooting anawapa nafasi tena kwa mara nyingine Mtibwa Sugar ya kupata uongozi kwenye mchezo huu. Bao la pili, Prisons wameulizwa swali lingine wanapaswa kulijibu. Mashabiki wa Tanzania Prisons. Samson amewekwa chini, mwamuzi anasemaje? Jeremiah Juma, Joshua Nyantini, Joshua! Super sub ya Tanzania Prisons inakwenda kuweka mambo sawa. Joshua Nyantini, shuti kali sana lile, mpira ambao Razak Shekimweli aliruka kwa ushahidi tu, ulikuwa ni ushahidi tu ambao aliofanya Razak Shekimweli, lakini mwanaume alipiga. Joshua Nyantini ameingia, aliingia kuchukua nafasi ya Zabona. Jumanne Alfadhili amenyoosha ule mpira, maana control tena Beno Ngassa. Beno Ngassa anajaribu, Beno! Beno Ngassa sasa anawaweka mbele wa jela jela Tanzania Prisons. Pengine nyuso ya furaha itakuwa katika uso wa Fred Felix Minziro, mpira ambao umepelekwa mwamba wa pili na kuandikia bao la tatu Tanzania Prisons. Beno Ngassa. Wachezaji wawili walioingia ndio ambao wamekwenda kuonyesha tofauti kwenye scoreboard. Alianza Joshua Nyantini kusawazisha bao la pili. Subiri tuone wajela jela wana kitu gani. Imepigwa pasi, mpira umepita.
Yupo chini mchezaji wa Prisons, ameonyeshwa kadi ya njano Jamal Kimenya, anaweka cross ndani, unamtoka mlinda mlango Razak, unaachwa unatoka nje. Naam, filimbi ya Isihaka Mwalile inatukamilishia mchezo, lakini full time Tanzania Prisons 3 Mtibwa Sugar 2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.